Kupigania maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Tunataka viongozi wao waelewe hivyo katika serikali yao. Sasa leo tuna waziri mkuu hapa, kijana wangu Majaliwa. Maana yake huyu ni kijana wangu mimi ni mzee wake. Na nchi yetu tuna ndugu waziri mkuu ambaye si mkabila hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Tuna waziri mkuu si mdini. Nataka watambue hivyo, waelewe hivyo, na watambue hivyo katika serikali, watambue hivyo, waelewe hivyo. Sasa nipongeza, lakini pongeze baraza la uwezeshaji, kwa sababu jambo la kwanza, baraza la uwezeshaji limewalenga zaidi watu wa hali ya chini. Nataka watambue hilo na waelewe hivyo kama wataalamu. Maana kuna watu wanazungumza wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi. Sasa baraza la uwezeshaji maana yake hata mkulima atawezeshwa, hata mtu yoyote wa hali ya chini atawezeshwa. Kwa hiyo kwanza nikupongeze katibu mtendaji wa baraza la uwezeshaji. Jina la mwanzo ni gumu, nakumbuka la mama nani? Mama. Jina la mwisho Mohamed nafikiri, jina kama hilo. Isa. Kwa nataka watambue hivyo. Lakini pia tuna nchi ambayo tuna rais ambayo nilikuwa nataka atokee rais ambayo afanye mambo ambayo mimi nilikuwa natamani yafanyike. Rais huyo tunaye katika nchi ya Tanzania ambaye ni Magufuli. Nataka watambue hivyo. Sasa tunataka wajue hivi na waelewe hivi, watambue. Lakini baraza la uwezeshaji, na kweli tumeona katika maonyesho wenu watu wengi mmeweza kuwawezesha, watu wengi wameweza kufaidika. Kwa sababu zamani watu wa hali ya chini walikuwa wanasema wanaowezeshwa ni watu wa fedha tu, watu wa fedha. Lakini sasa serikali ya awamu hii haina hilo jambo hata kidogo, hata kidogo. Waelewe hivyo. Waelewe hivyo. Kwa hivyo nikupongeze sana na nikushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mimi nakufahamu vizuri, wakati unaanza mambo ya uongozi kipindi kile ulikuwa bado kijana mdogo mdogo sana, unakuja Butiama pale. Kwa hiyo nakufahamu vizuri sana. Sasa Majaliwa aliponifuata pale Butiama akasema, mzee, nataka kuwa kiongozi, lakini si bora kiongozi bali kiongozi bora. Nataka kuwa kiongozi. Sasa nikamwambia ili uwe kiongozi bora nitakupa kazi moja. Kila nitakapokuwa na kwenda kazi yako iwe moja tu, kunibebea briefcase lako. Nilimwambia hivyo, nilimwambia hivyo. Kwa hiyo leo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa sio bora kiongozi bali ni kiongozi bora. Tunataka Tanzania ijue na dunia ijue hivyo kwamba Majaliwa ni kiongozi bora. Na tunataka watu wajue kwamba hata rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kiongozi bora. Sasa kwa wazalendo wa nchi hii wanamuelewa rais wa Tanzania na wasaidizi wake anafanya nini. Lakini kwa wale wahujumu uchumi watakuwa hawana utofauti na mtu ambaye anaishi lakini hajui kwamba fikra zake zimekufa. Nataka watambue hivyo katika Tanzania yetu. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeza na nakumbuka leo wakati ukiwa huko ukasema, mzee, utakapokuwa pale stadium unazungumza maneno mazuri pale, maneno mazuri, mimi nitakuenzi mzee wangu kwa kuja kukupongeza. Sasa naona Mheshimiwa Waziri Mkuu umekaa tu hapo, umekaa. Haya aliyazungumza yeye mwenyewe Waziri Mkuu aliyazungumza yeye, akasema mzee, mimi nakuheshimu sana. Kwa hiyo lazima nikupongeze. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Idi Kimanta, ni kati ya wakuu wa mikoa ambao wanafanya kazi nzuri sana katika mkoa wa Arusha. Tusiwe na dhana ya kumsifia mtu akiwa hayupo duniani, hawezi kusikia hata kidogo, hata kidogo. Tusiwe na dhana hiyo. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, nimemwona na wengine wengi sana. Mtanisamehe kwa ambao sijawataja kutokana na uzee huu, naweza nikajikuta natoa na siri za serikali hapa. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza Watanzania wenzangu, asante sana.
Naomba tumshangilie kwa makofi mengi Oscar Nyerere. Ni kijana mchekeshaji, anaiga sauti za viongozi wengi sana. Ni vijana ambao wanastahili sana kuwezeshwa. Nadhani hata baraza hili limemwezesha, kwa ndio maana mpaka amekuja kuzungumza katika hafla hii, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo asanteni sana baraza kwa kumwezesha Oscar Nyerere kuweza, na anapokea sadaka pale. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oscar Nyerere huyo. Niombe sasa kwa ruhusa yako Mheshimiwa niweze.